Mtumishi wa Mungu, tusichukue muda mrefu sana.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa kitu kimoja, kwamba mwanangu nimepigiwa simu kwamba kafukuzwa.
Sijamfukuza shule, ila uongozi wa shule kutokana na Fureki anadaiwa 100,000 ya ada. Ya, na walimu wanataka kulipwa mwisho wa mwezi. Ya, ndio hivyo tu. Na nilimwandikia barua nafikiri imefika. Ya.
Wakati nipo ofisini kule kanisani nikapigiwa simu na mama yake akanambia kwamba Frank kafukuzwa, anadaiwa ada. Kwa hiyo nikasema isiwe kesi, ngoja nije hapa kwa mtumishi bwana, niongee vipi.
Ya, ndo meleta hela.
Hapana, hapana. Tulifanya calculate kule kanisani ibadani na watumishi wengine, tulikakaa kikao kwamba tulikuwa tunakujadili, wewe ni mtumishi mkubwa pale kanisani, una wazifa, unalipwa mshahara mzuri, lakini sasa matoleo yako yamekuwa ni hafifu kijana. Kwa hiyo nikasema ngoja tuje huku tujadili kuhusu huu mchango ambao unadaiwa kule kanisani. Fungu la 10 unadaiwa shilingi 40,000 kwa wiki moja. Kwa hiyo kwa Jumapili moja wewe unatakiwa ulipe 40,000. Sasa wewe hujaja wiki tatu, Jumapili tatu. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa ulipe hizo. Alafu pia sadaka kawaida unadaiwa. Kwa hiyo hapa tumepiga hesabu unadaiwa kama 300,000. Ndiyo mtumishi. Unashangaa nini?
Pastor, unajua nini? Zile ni ofisi mimi nimewekwa tu pale.
Najua ni ofisi mtumishi.
Sasa wewe utaletaje masuala ya kikanisa na hizi issue za kazi?
Kwa hiyo unaona ofisi ni bora kuliko Mungu.
Mimi hii hivi imeandikwa wapi? Mtu hujatoa sadaka alafu unafuatiliwa, unaanza kuuliza ile hivi imeandikwa wapi?
Kwa hiyo nikusomea andiko
Haya maandiko nasoma ili iweje sasa? Hapo mnatunyanyasa tu wengine bwana.
ili upate kujua kweli ya Mungu.
Mnatunyanyasa tu wengine. Haya maandiko ya nini sasa?
Nikusomea hapa andiko.
Andiko sijitoa, achana nalo.
Sasa unabishana na nguvu ya Mungu.
Asibishani nalo, lakini hivi unakuwa tunaoneana tu.
Ninaweza, nina mamlaka, ninaweza nikakusimamisha kazi, ninaweza nikafanya maisha yako yawe magumu, lakini Mungu hajaagiza hivyo.
Fanya nini tu?
Unatoa.
Natoa nini? Bora kazi hiyo.
Unatoa mchango.
Nazingua bana. Tatoa tu mwanao. Wewe Pastor Sepa, nitajua nafanya nini na uongozi huko.
Ngoja. Haya, sasa kama ukitoa ile 100,000 inabaki shilingi ngapi pale katika ile 300,000 unadaiwa?
200,000.
200,000. Una advance hapo.
Advance ya nini? Washazingua sasa advance ya nini Pastor? Hapo mnashaliza msala. Pastor Sepa bana.
Sasa mtumishi wa Mungu, advance basi nipe hata 10,000 mtumishi.
Sepa.
Unajua Mungu anasema katika neno lake japo 10,000 tu kidogo nauli.
Pastor Sepa. Pastor ondoka.